Magoli hayo.
Mawili
Haya magoli mawili ni sisi ni kama tumewapa tu.
umewapa.
Sisi tumewapa. Siku si moja ni set pieces kona, mabeki wana kidogo amedelay, mtu kafunga ile ya tatu beki amedelay kidogo kwenye kutoa mpira, mtu katia kule goli. Kipindi cha pili si umeona? Alafu sasa hatujajilinda yani sasa.
Jana ulimtisha lakini semaji ameshinda sasa, mpe maua yake.
Ah, sio kumtisha, nilimwambia kweli tunaingia kama mazombi. Asiwezi kumsifia. Timu yake imecheza mpira mbovu.
Kwa nini? Ah,
Siwezi kumsifia. Angeshinda kuanzia 5, 6, 7.
eh, eh, eh,
Huyu unachezaje na timu ambayo ina sabu mmoja?
eh.
Wao wamefanya mabadiliko mangapi? Wao wamefanya mtu mmoja tu.
Benchi alikuwa ni mtu mmoja tu. Mm.
Tena ni beki kaingia kucheza kama winga.
Mm.
Tulikuwa tumekamilika, yani tulikuwa tumekamilika na amenipiga tatu. Ningeenda kumpa mkono yule pale, lakini hii kaka inabidi anipongeze.
Huwezi kumpa.
Anipongeze. Sababu wao wenyewe hawajafurahi.
Ndio.
Wameshinda lakini hawana furaha.
Wameshinda lakini ana furaha.
Hawana furaha. Hiyo iko wazi. Wameshinda lakini hawana
Isa, uhalisia wa kikosi chenu kwanza ukoje? Kwa sababu tulisikia wachezaji 10, tukasikia wachezaji 8, lakini kiuhalisia kabisa wachezaji walikuwa
furaha. Leo hapo wamecheza wachezaji 13. Kitu kuna mambo haya. Kukubaliwa au kukataliwa. Kwa sisi tuli ukiona tumecheza maana yake jambo alikupita.
Matokeo haya mlioyavuna ama mlioyapata dhidi ya Simba Sports, wewe kwanza binafsi uliyatarajia ama maana wanasema kuna kile kinachokutokea unaona ni kidogo na kuna kile kinachotokea unaona hiki kimezidi kipimo?
Tulijua itakuwa ngumu kushinda. Lakini pia ingekuwa ngumu kupata sare, lakini tuliamini yani tukifungwa sana hayazidi magoli 3. Kutokana na level ya kikosi chetu, japo huko pembeni watu walikuwa wanaamini leo 5, 6, 7. Kuna baadhi ya watu walikuwa wananipigia simu, mimi wananipigia simu marafiki zangu kabisa. Bwana Issa Mbuzi leo mfungaji bora wa msimu anatokea kwenu.
Tulisikia.
Unajua tafsiri yake ni kwamba tungefungwa 15, mtu mmoja anafunga goli 6, goli 7.
Kwa mtu ananiambia anataka 8 leo.
Mtu sio unaona, lakini chuma hizo alafu ni za ngandila ngandila, yani pumba pumba wamefunga pumba, mechi imeishia hapo. Kwa sisi tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100 kwenye kile ambacho tulikuja kukitafuta kwenye mchezo wa leo, kwa sababu tulijua huu kiisha tutapata muda mzuri wa kujipanga hapo mbele, wakati pia tukisubiri mambo yetu yakae vizuri, kwa maana wachezaji wetu kuingia kwenye uhalisia wenyewe wa sasa. Timu yetu na wachezaji 14. 14 tu, kwenye 14 wawili ni wagonjwa kabisa, na wachezaji watatu ambao wamecheza leo walikuwa wanaumwa kabisa. Sema tu sasa kwa sababu walihitaji kuipambania nembo ya klabu, ikabidi wacheze kupambana kuhakikisha tuna dhahama isitokee kwenye mchezo leo.
Na mliandika barua kwenda shirikisho la mpira la Tanzania kwa maana ya TFF kwa ajili ya kuomba kuangalia mchezo wenu huu labda usogezwe mbele. Labda majibu yalikuwaje baada ya ile barua yenu?
Sasa ukiona tumecheza maana majibu yalikuwa mazuri. Yaani kama tumecheza maana kila ambacho tulikiomba hakikufanikiwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, sisi tuliamua kusonga mbele kwa sababu unapoomba jambo unapoomba kitu kuna mambo haya kukubaliwa au kukataliwa. Kwa sisi ukiona tumecheza.